Baada ya kivuko hiki kupata kani kuharibika, hapa palikuwa panaaza sana. Kweli. Kwanza mashine ya kivuko hichi hapa ni kubwa kuliko kile kule. Hili lina ubora kuliko lile kule. Kwa hiyo kupatikana kwa feri hili kwa karabati kwisha, twamshukuru Mwenyezi Mungu. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan twaikubali 100%. Tuko pamoja na Jumaa Hamidu Aweso, mbunge, waziri wa maji.
Mara ya kwanza hali ilikuwa tete. Kweli hali ilikuwa tete, hali ilikuwa tete, hali ilikuwa mbaya sana. Tunashukuru sana kwa sababu kupata kivuko hiki. Wametusaidia sana sana na sana.
Ni wananchi wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga wakielezea hisia zao baada ya makabidhiano ya kivuko cha MV Tanga ambacho kilikuwa kwenye ukarabati kwa muda mrefu chini ya TEMESA. Na hapa mbunge wa jimbo hilo Jumaa Aweso anaeleza adha wanaoipata wapiga kura wake kwa kivuko hicho kufanya kazi mpaka saa 4 usiku na kuomba muda huo uongezwe.
Kuna mama aliwahi kuja hapa, alipoteza uhai wake yeye pamoja na mtoto wake. Niliwahi kushuhudia na niliwahi kuona mama mjamzito anapoteza maisha yake, sababu wananchi wa ng'ambo hii huduma muhimu zote wanategemea ng'ambo hii ya Pangani. Sasa kivuko chetu kinafanya kazi mwisho saa 4, lakini maradhi hayana muda. Sisi kama wananchi wa Pangani tuna jukumu moja tu, kulinda na kutunza ili kiendelee na kuweza kutusaidia zaidi na zaidi.
Akizindua kivuko hicho, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba ameshauri kamati inayosimamia kivuko kuongeza muda na kufika saa 7 usiku, ambapo ombi hilo lilikubaliwa rasmi.
Lakini kuna maombi hapa yametolewa, na nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana mkuu wa wilaya yetu wa Pangani ndugu Ndingo kwa kuchukua maamuzi ya haraka kwa kuongeza muda wa kutumika kivuko hichi kutoka saa 4 mpaka saa 6. Lakini niendelee kuomba kwamba mara nyingi tuna mwingiliano pande zote mbili na shughuli huku zinafanyika za ndoa nyingi ndio zinamalizika hizo saa 6. Basi mngeongeza kidogo angalau iwe saa 6:30 au saa 7, ili zile shughuli kwamba ikimalizika saa 6 mtu iwe sambamba na hivyo. Naamini kwamba ombi limekubaliwa. Basi mngeongeza kidogo angalau iwe saa 6:30 au saa 7, ili zile shughuli kwamba ikimalizika saa 6 mtu iwe sambamba na hivyo. Naamini kwamba ombi limekubaliwa.
Mtendaji mkuu TAMESA Lazaro Kihahala amesema kuwa katika mwaka huu wa fedha wakala unaendelea na ujenzi wa vivuko vipya 8 ambavyo vitagharimu zaidi ya shilingi bilioni 33 na mkataba imeshasainiwa.
Vivuko vipya katika mwaka huu wa fedha pia serikali inafanya ukarabati wa vivuko 14 vinavyoendelea na kutoa huduma kwa gharama ya shilingi bilioni 22.9. Mojawapo ya vivuko hivyo ni kivuko cha MV Tanga ambacho kimeshakamilika. Katika mwaka huu wa fedha serikali inatumia jumla ya shilingi bilioni 60.3 kufanya ukarabati na ujenzi wa vivuko, na hii yote ni katika kuimarisha usafiri na kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine bila kuwa na kikwazo.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Ludovick Nduhiye amesema kivuko hicho kilichogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 kipo tayari kuwahudumia wananchi, ila wazingatie sheria za kuhudumia kivuko hicho.
Ni swala la nauli kuwa bado za chini. Unajua, kwa mara ya mwisho nauli hizi zimeandaliwa kama miaka 10 iliyopita. Mambo yamebadilika sana, lakini tunawasiliana na mamlaka husika ili tuone namna gani kwa kushirikiana na wananchi tunaweza tukapandisha, na hili litasaidia sana hata kwenye lile wazo la kuongeza muda wa vivuko.
Kivuko cha MV Tanga kina uwezo wa kubeba abiria 100 kati ya abiria 50 wakiwa wamekaa na abiria 50 wakisimama, pamoja na kubeba tani 50 za mizigo yakiwemo magari madogo.
Safi sana. Safi sana. Tumkubali mbunge wetu. Hana mbambamba.
Mtazamaji, ni kivuko cha MV Tanga ambacho kimekarabatiwa na serikali na kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo kama ulivyowasikia wananchi na viongozi kuelezea umuhimu wa kivuko hiki. Kutoka wilayani Pangani mkoani Tanga, Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.